Sisi tunasubiri CAF watuambie, kwa sababu CAF walichoandika ilikuwa recommendation ya kwamba wanaamini ripoti yao, mimi nimesoma, wanasema uwanja wa Benjamin Mkapa umekuwa na major improvement na wanaamini kwamba uwanja ni mzuri, unaweza kuchezeka isipokuwa kama kutakuwa na mvua kubwa. Kwa hiyo sisi tumewapa ushahidi ikiwamo ripoti ya idara ya hali ya hewa kuonyesha tarehe 24, 25 na 26 hakuna mvua isipokuwa 26 asubuhi ndo mvua nyepesi nyepesi inanyesha. Na swala la utabiri wa hali ya hewa saa hizi sio ramli, ukiingia tu ukiamua ku Google tu utapata kwamba Dar es Salaam kutakuwa na hali gani ya hewa. Lakini hata hivyo mvua katika siku hizi mbili tatu imenyesha sana Dar es Salaam na dimba halina maji. Kwa hiyo naamini ni figisu za hapa na pale, lakini ndo mchezo wenyewe wa mpira wa miguu ulivyo. Figisu ni sehemu ya shughuli hii. Kwa hiyo naamini watakapotoa maamuzi wataturuhusu kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu kimsingi kama Simba uwanja wao wa nyumbani ni Benjamin Mkapa, kama hauruhusiwi inabidi waulizwe Simba wanataka kucheza wapi, na ndio maana CAF hawakuandika, ukisoma barua yao hawakuandika kwamba mchezo uende Zanzibar kwenye uwanja wa Amani, wameandika wanashauri mchezo uende Zanzibar. Kwa hiyo tunaamini na wao watakuja kufanya ukaguzi wa mwisho, waturuhusu kutumia dimba lile, na ikishindikana watawapa Simba nafasi ya kuamua mchezo uende wapi, na Simba wataona wapi wapo comfortable kucheza mchezo ule. Naamini mimi kama Mtanzania na Watanzania wenzangu wote wapenzi wa mpira wa miguu tunataka mchezo uchezwe Benjamin Mkapa, na sababu zilizotajwa za kwa nini mchezo huenda usichezwe Benjamin Mkapa ni dhaifu. Tumefanya kazi yetu inavyotakiwa kufanyika, na naamini CAF wataliona hilo na watauweka mchezo huu wa marudiano kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ambao hawana furaha baada ya matokeo ya mechi hii ni wa Morocco, kwa sababu wanajua kitakachowapata watakapokuja. Ahmed Ally anasema hizi bao mbili watazitapika. Na kimsingi ni kwamba tumefungwa goli mbili katika uwanja ambao alikuja Constantine hapa akachukua 4, akaja Stellenbosch akachukua 5. Kwa hivyo sisi hatukuwa vibaya sana, na hata ukiangalia mchezo wenyewe, hata magoli tuliofungwa ni magoli ya makosa ya kibinadamu ambayo mpira ni makosa, ni sehemu ya mchezo. Kwa hivyo mimi naamini tutajipata kwenye mchezo wa marudiano, na ndio maana wa Morocco hawana furaha. Kwa hiyo acha tuone.